Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDA TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea Ikulu Dodoma zinasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuondoka nchini kesho kuelekea Scotland kuhudhuria mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa utakaojadili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Na pia anatarajiwa kuhutubia siku ya pili ya mkutano huo ambao utakaofanyika tarehe 2 mwezi wa 11 2021. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa pia kukutana na kuzungumza na baadhi ya wakuu wa nchi, wakuu wa mashirika ya kimataifa, wakuu wa taasisi mbali mbali pamoja na wafanyabiashara wakubwa kwa lengo la kuimarisha ushirikiano na uhusiano baina ya Tanzania na nchi hizo pamoja na taasisi zao. Lengo la mkutano huo wa COP 26 ni kujadili jitihada za kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa ili kupunguza joto duniani. Hii taarifa imetoka kwa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Jackson Msangula. Kwa hiyo kesho Rais Samia Suluhu ataelekea nchini Scotland kwa hiyo ziara na kuweza kuhutubia katika mkutano huo na kuhutubia siku ya pili baada ya mkutano ambao itakuwa ni tarehe 2, ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo ataweza kuhutubia katika mkutano huo wa COP 26. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali.